Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Tumeshawafahamu, tunawajua vizuri. Si maneno yangu, ni maneno ya Rais wa Urusi Vladimir Putin. Waliofanya shambulio la kigaidi Moscow tunawafahamu, alisema Putin. Rais wa Urusi bado anashuku kuwa Ukraini ilihusika katika mkasa huo. Urusi inafahamu ni nani aliyetekeleza shambulizi la Crocus City Hall, lakini sasa Urusi inachunguza ni nani aliyetoa amri hiyo, ni nani aliyeamrisha Urusi ishambuliwe, ni nani aliyeamrisha mashambulizi katika mji wa Moscow, ni nani aliyetoa kibali hicho kwamba nchi yetu ishambuliwe, anauliza Vladimir Putin, na ndiye mtu anayetafutwa haswa. Rais Vladimir Putin alisema kwamba yeyote yule aliyehusika, washambuliaji na waliopanga njama hizo na wanaowasimamia wote lazima watakabiliwa na jibu kali sana kutoka Urusi. Waliofanya shambulizi hili tumeshawafahamu, Putin alisema katika hotuba ya ufunguzi wa video kwa njia ya simu na maafisa wa sheria wa Urusi. Marekani na washirika wake sasa wanajaribu kuficha washirika wao huko Kiev, wakisisitiza kwamba Ukraini haina uhusiano wowote na shambulio hilo la kigaidi na kwamba chama kilichohusika ni Islamic State IS, alisema rais wa Urusi. Lakini tunajua ni nani aliyefanya shambulio hilo. Tunataka kujua ni nani aliyeagiza kufanyika kwa shambulizi hili. Utekelezaji wa sheria wa Urusi kwa sasa unawachunguza wahalifu ambao wamekamatwa na kufikishwa mbele ya hakimu. Uchunguzi lazima uwe wa kitaalamu bila upendeleo wowote wa kisiasa, Putin alisema. Ni zaidi ya watu 130. Zaidi ya watu 130 waliuawa katika ukumbi wa tamasha kaskazini magharibi mwa Moscow siku ya Ijumaa jioni, wakati watu kadhaa waliokuwa na silaha walipoanza kufyatua risasi, kuufyatulia umati wa watu na kuchoma ukumbi huo moto. Kundi la kigaidi linalojiita Islamic State Khorasan limedai kuhusika katika shambulizi hilo. Vyombo vya usalama vya Urusi viliwashikilia watu 7 wanaodaiwa kuwa wahalifu waliokuwa wakiendesha gari kuelekea Ukraine, pamoja na watu 4 wanaoshukiwa kuwa washirika wa watu hao. Wanaume hao walitambuliwa kuwa ni wa kabila la Tajiks na wana uraia wa nchi inayoitwa Tajikistan. Putin alibainisha kuwa ukweli wa magaidi hao walikuwa wakielekea Ukraine ulizua maswali ambayo yalihitaji kujibiwa. Kwa nini magaidi hawa walikuwa wanakimbia wakielekea Ukraine? Kwa nini magaidi hawa walikuwa ndani ya gari wakitaka kuvuka mpaka haraka haraka kwenda Ukraine? Ni nani hasa aliyekuwa anawasubiri pale? Huyo ndo tunayemtaka. Ni nani hasa aliyepanga njama hizi? Ni nani hasa anayewasimamia? Hao ndo watu tunaowataka, anasema Putin. Ni wazi kwamba wale wanaounga mkono utawala wa Kiev hawataki kuwa washirika na wafadhili wa ugaidi, lakini bado kuna maswali mengi sana, alisema Putin. Alisema hivi akimaanisha wale wanaounga mkono utawala wa Kiev, anamaanisha Marekani, anamaanisha Ufaransa, anamaanisha Uingereza, anamaanisha Ujerumani, anamaanisha nchi za Magharibi zote zinazoiunga mkono Ukraine katika vita vyake na Urusi. Marekani na Umoja wa Ulaya zilisisitiza kwa haraka kwamba Ukraine haina uhusiano wowote na shambulio hilo na kwamba IS ni kundi bovu linalodaiwa kufanya kazi nchini Afghanistan na Asia ya Kati na ndio wahalifu pekee wanaohusika. Tunajua kwamba uhalifu huu ulifanywa na watu ambao wako mikononi mwetu.
Lakini tunataka kujua nani aliyewatuma. Tunaona kwamba Marekani kwa njia mbalimbali inajaribu kushawishi watu, inajaribu kutumia satelaiti zake kushawishi watu, inajaribu kuzidanganya nchi nyingine kwamba majibu yao ya kijasusi hakuna linayoonyesha kwamba Ukraine inahusika. Wanajaribu kushawishi umma kwamba satelaiti zao za kijasusi zinaonyesha kwamba Ukraine haijahusika. Tunajua kwamba Marekani inajaribu kuficha ukweli huo. Ukatili huu unaweza kuwa kiungo kimoja tu katika mfululizo mzima wa majaribio ya wale ambao wamekuwa katika vita na nchi yetu tangu mwaka 2014, Putin alisema, akimaanisha kwamba Ukraine lazima itakuwa inahusika kwa sababu Ukraine imekuwa kwenye vita na Urusi tangu mwaka 2014. Putin alidai hapo awali kwamba watu wenye silaha waliohusika na shambulizi la Ijumaa waliendesha gari lao kutoroka kuelekea mpaka wa Ukraine kabla ya kuzuiliwa asubuhi iliyofuata. Washiriki wa kundi la Islamic State Khorasan wamedai kuhusika na shambulio hilo, shambulizi ambalo ni baya zaidi kuwahi kutokea nchini Urusi tangu kuzingirwa kwa shule ya Beslan mwaka wa 2003. Na mitandao ya kijamii inayohusishwa na kundi hilo la wapiganaji imechapisha video za picha za watu wenye silaha wakifanya mauaji ya halaiki katika ukumbi wa jiji la Crocus. Mapema jana Jumatatu, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alikataa kutoa maoni yake juu ya uhusiano unaoonekana kati ya Islamic State na shambulio la tamasha hilo. Watu wameshakamatwa, watu 7 wameshatiwa nguvuni, na miongoni mwa watu 7 waliokamatwa, jambo la kusikitisha ni kwamba kuna watu watatu wenye uhusiano wa karibu sana. Watu hao watatu ni ndugu wawili pamoja na baba yao. Ndugu wawili wana uraia wa nchi ya Urusi na baba yao ana uraia wa nchi ya Tajikistan. Kulingana na vyombo vya habari vya serikali ya Urusi, wanaume wanne waliokamatwa na kushtakiwa wote ni Watajiki kutoka Jamhuri ya Asia ya Kati ya Tajikistan iliyokuwa sehemu ya muungano wa Kisovieti hapo zamani. Na sasa wameongezeka watatu, ndugu wawili na baba yao. Baba yao akiwa na uraia wa Tajikistan na mtu na kaka yake wakiwa na uraia wa Urusi. Ni hili hili kundi la Islamic State, Islamic State Khorasan ni kundi lililofanya shambulio la mabomu mara mbili kwenye hekalu huko Kerman nchini Irani na kuua karibu wa Irani 100. Ni kundi hili hili ambalo sasa limeshambulia na Urusi. Hili kundi halifahamiki, hili kundi halieleweki, hili kundi linaonekana kuwa ni adui wa kila nchi duniani. Linashambulia kila nchi, linaua watu tu, linaua watu wasiokuwa na hatia. Lenyewe likifika kwenye umati wa watu ni kumimina risasi, lenyewe likifika kwenye umati wa watu ni kumwaga mabomu. Hili ni kundi la namna gani? Hakuna mwenye jibu kamili. Hili ni kundi lenye msimamo gani? Hakuna mwenye jibu kamili. Ni Islamic State Khorasan. Islamic State Khorasan ni nani hasa? ISK ni kifupi cha Islamic State Khorasan. Ni mshirika wa kikanda wa kundi la kigaidi lililopigwa marufuku kimataifa la Islamic State linalolenga Afghanistan, Iran na Pakistan. Kundi hilo limejipa jina la Khorasan kwa kuwa hilo lilikuwa sehemu ya uhalifa wa kihistoria katika nchi hizo. Islamic State Khorasan imekuwepo kwa muda wa miaka 9, lakini katika miezi ya hivi karibuni imeibuka kuwa tawi hatari zaidi la kundi la Islamic State lenye uwezo wa muda mrefu na sifa ya ukatili wa kupindukia. Kwa ufupi, hao ndo Islamic State Khorasan.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.